Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba huku mvutano ukizidi kushika kasi ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, baadhi ya vyama shirika vimeibuka kupinga mabadiliko yaliyofanywa kwenye uongozi wa muungano huo. Vyama hivyo vikiongozwa na National Liberal Party pamoja na UDP vinadai kuwa kikao kilichodaiwa kuitishwa na viongozi wa chama hicho, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kilifanyika kwa usiri mkubwa na hata kuwahusisha wadau waliokuwa tayari wameonyesha nia ya kujiondoa ndani ya Azimio. Vyama hivyo sasa vinaitaka ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa kutupilia mbali maamuzi yote yaliyotokana na kikao hicho pamoja na kutoa wazi hadhi ya wanachama na hati ya makubaliano ya muungano huo.
To us as National Liberal Party, together with the United Democratic Party and other affiliate political parties, we do register our total dissatisfaction with this political misconduct. It is indeed a total betrayal to the true ideals that the late Prime Minister Raila Amolo Odinga stood for. Raila Amolo Odinga stood for inclusivity, and he stood for oneness, and he stood for consultation. In light of the aforementioned, we the undersigned founding Azimio la Umoja One Kenya Coalition political party affiliates reject in totality the resolutions submitted to the Office of the Registrar of Political Parties, and we caution the Registrar of Political Parties to desist and stop or halt the processing of the said changes because we term them illegal, null, and void.